Leo nitatumia sheria ya kitu kinaitwa hermeneutics. Waliosoma theolojia wanajua hermeneutics ni kitu gani hichi?
Amen.
Hii inaitwa ni elimu ya kujua kutafsiri maandiko, kutafsiri maana ya maneno, kutafsiri, interpretation.
Amen.
Hermeneutics sheria yao kubwa inasema, hermeneutics inasema kitu chochote kwenye Biblia ambacho kimeshajieleza usitafute maelezo mengine. Narudia, kwenye theolojia waliosoma wataalamu wa Biblia wanafahamu kitu kinaitwa hermeneutics, ambayo ni elimu ya kutafsiri maandiko na kutafsiri maana ya maandiko.
Amen.
Anakwambia ili uweze kutafsiri maandiko, kitu chochote ambacho Biblia yenyewe imeshakielezea kitu fulani kiko hivi, usitake kutafuta tafsiri nyingine, itumie hiyo. Wafalme wa Pili 2:11.
Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 11.
Ndio.
Biblia inasema, ikawa walipokuwa wakiendelea mbele na kuongea, tazama, kukatokea gari la moto na farasi wa moto, likawatenga wale wawili, naye Eliya akapanda mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. 12.
Hapo hapo wakiwa Eliya na Elisha wanatembea, kukatokea na kitu gani?
Yeah. Kukatokea gari la moto.
Gari la moto na farasi wa moto, kawatenga hawa wawili.
Yeah.
Naomba tukubaliane jambo moja.
Amen.
Lilivyotokea gari la moto na farasi wa moto, kazi zao hawa farasi wa moto na gari la moto ilikuwa ni nini? Kuwatenga Eliya na Elisha, sio kumchukua Eliya. Naomba hapa hapa tuelewane.
Amen.
Eliya hakwenda mbinguni kwa gari la moto. Watu wengi wanasema Eliya alichukuliwa kwenda mbinguni na gari la moto. Ni uongo. Selai. Eliya hakuchukuliwa na gari la moto. Biblia inasema wazi, sema lilitokea gari la moto na farasi wa moto kwa ajili ya kuwatenga Eliya na nani?
Nine.
Atusome mbele yake nini kikafuata.
Naye Eliya akapanda mbinguni kwa
Eliya akapanda mbinguni,
upepo wa kisulisuli.
kwa upepo wa kisulisuli, sio kwa gari la moto na farasi wa moto.
Amen.
Hiyo ndio hermeneutics. Tunaangalia Biblia inavyotafsiri, tunachukua tafsiri hiyo. Kwa mtu yote atakaye kutungia akasema Eliya alichukuliwa na gari la moto, amekudanganya.
Yes.
Biblia haijasema hivyo. Imesema farasi wa moto na gari la moto waliwatenga, alafu upepo wa kisulisuli ukamchukua nani?
Eliya.
Ili tu uelewe kwamba Biblia inatafsiri Biblia. Twende kitabu cha Ayubu. Ayubu 46.
Biblia inasema,
Ndipo Bwana akamjibu Ayubu kutoka kwenye nini? Pepo wa kisulisuli. Tunajua Bwana ana tabia kuwa kwenye upepo wa kisuli. Ndio maana unaona Eliya alichukuliwa na upepo wa kisulisuli, sio gari la moto na farasi wa moto. Hakuna binadamu aliyechukuliwa na Mungu kwenda mbinguni kutumia gari la moto wala farasi wa moto. Kwa kazi ya gari la moto na farasi wa moto ni kutenganisha, ili watenganishe Eliya na Elisha, ndio Biblia ilivyo.
Elisha akaomba akasema,
Akasema, kumbuka hapa Eliya ashaondoka.
"Ee Bwana, nakusihi mfumbue macho yake
E Bwana, nakusihi fungua macho ya huyu mjakazi apate kuona.
apate kuona." Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote.
Tazama. Yamemzunguka Elisha peke yake.
Yes.
Haya magari ya moto aliyapata wapi? Siku ambayo Eliya anachukuliwa ndo alimwachia huo upako. Sijui kama kuna watu wananielewa.
Yes.
Siku ambayo Eliya anaondoka, Elisha alimwambia omba lolote utakalo. Wale magari ya moto na farasi wakamtenga Eliya na Elisha.
Yes.
Leo hii tunaona Elisha anasema Mungu fungua macho ya huyu kijakazi.
Yes.
Yakifunguliwa anaona magari ya moto yamemzunguka Elisha, sio wote yamewazunguka.
Yes.
Yamemzunguka Elisha.
Yes.
Ina maana akaanza kutembea akilindwa na jeshi lililokuwa linamlinda Eliya. Na uone hapa anasema magari ya moto na farasi waliopandwa na watu. No, ni magari ya moto na farasi. Kwa sababu hivi ni viumbe, ni malaika, aina ya malaika wanaitwa magari ya moto na farasi. Hayahitaji kuendeshwa.